Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Alhaji Musa Rajab Mushi. Mimi ni katibu mkuu wa mashindano ya Qur'ani Afrika yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation. Mwaka huu 2019 tarehe 19 mwezi wa 5, Al-Hikma Foundation itakuwa katika kilele cha fainali za mashindano maalum ya 19 ya Qur'ani Afrika. Fainali hizi zitashirikisha vijana 20 kutoka mataifa 18 barani Afrika na Tanzania ikiwa mwenyeji na kuwakilishwa na washiriki watatu. Mmoja akiwa ni mwakilishi wa Tanzania bara, mwingine akiwa ni mwakilishi wa Tanzania visiwani yani Zanzibar, na mwingine akiwakilisha taasisi ya Al-Hikma Foundation ambayo ndio inaandaa mashindano haya na sasa au kwa mwaka huu inaandaa kwa mwaka wa 20. Mashindano haya au fainali za mashindano haya zitafanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Mgeni rasmi tunayemtarajia katika mashindano haya si mwingine bali ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tukumbuke kwamba haya ni mashindano maalum ya 20 yatakayoshirikisha washiriki 20 na mshindi atajinyakulia kitita cha Tanzania shillings au fedha za Kitanzania milioni 20. Mashindano haya hayana kiingilio, ni bure kabisa na nyote mnakaribishwa. Mwaka huu 2019 katika mashindano haya maalum ya 20, Tanzania, upande wa Tanzania bara imepata fursa ya kuwakilishwa na binti mdogo kabisa mwenye umri chini ya miaka 12. Hivyo basi, katika washiriki hao 20, mmojawapo atakuwa ni binti msichana huyu amehifadhi Qur'ani nzima. Je, atafua dafu? Ataweza kuwashinda wenzake 19? Usisubiri kuhadisiwa, njoo ujionee mwenyewe. Mashindano haya ya Qur'ani Afrika ndio mashindano makubwa zaidi kutokana na hamasa kubwa Waislamu waliokuwa nayo juu ya mashindano haya kama tunavyojionea kila mwaka. Hivyo basi, taasisi ya Al-Hikma Foundation kupitia kamati kuu ya mashindano ya Qur'ani ambaye mimi ndio katibu wake, imeandaa mashindano haya kwa weledi mkubwa sana. Tangu kukamilika kwa mashindano ya 19 tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2018 pale katika uwanja wa Taifa, taasisi ya Al-Hikma Foundation ilianza kuandaa mashindano mwezi mmoja tu baada mwaka jana, ambao ni mwezi wa 6 mwishoni, na mpaka hivi sasa tumekamilisha kikamilifu kabisa maandalizi yote ya mashindano haya. Tunachosubiria ni kuwasili kwa washiriki kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika ambao wanakuja kushindana, na insha Allah kuanzia tarehe 15 mwezi wa 5 watakuwa tayari wamefika katika jiji la Dar es Salaam tayari kwa mashindano haya. Na mwaka huu tumewaletea vijana wenye uwezo mkubwa katika usomaji na kuhifadhi Qur'ani tukufu. Ni vijana ambao wana experience ya kutosha katika masuala ya mashindano ya Qur'ani, kwani tayari wamekwisha shiriki mashindano mbalimbali ya Qur'ani katika mataifa yao na even nje ya Afrika. Kamati kuu ya mashindano ya Qur'ani ya Afrika imegawanyika katika kamati mbalimbali. Ipo kamati ya washiriki na majaji ambayo ndio imehusika kabisa kutafuta washiriki hawa na kuwaandaa majaji wenye uwezo mkubwa kabisa katika Qur'an ili kuweza kufanya judgment iliyo fair. So hivyo tu, wamewaandaa washiriki kwa kuhakikisha kwamba wanatimiza masharti na vigezo vya mashindano haya. Tayari wamekwisha hakikisha accommodation yote ya washiriki ipo sawa na wameshawakatia mpaka tiketi za ndege. Kilichobakia ni wao kuwasili kwa ajili ya mashindano haya. Pia ipo kamati ya mialiko na uenezi. Kamati hii inafanya kazi kubwa sana ya kuwahabarisha watazamaji juu ya ukubwa, uzuri, nia na malengo ya mashindano haya ili nyote mpate kuhudhuria bila ya kukosa na bila kuhadithiwa na mtu, kwani hakuna hata kiingilio, ni bure kabisa. Nyote mnakaribishwa. Si hivyo tu, kamati hii imehakikisha taratibu zote za kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mgeni rasmi, za yeye kuwa kama mgeni rasmi na kupata heshima yake zinafuatwa na zimekamilika. Zipo kamati nyingine mbalimbali kama kamati ya mapokezi ambayo imeshajipanga tayari kwa kuwapokea vijana wetu. Zipo kamati mbalimbali kama vile kamati ya ulinzi, usalama na itifaki ambayo inahakikisha kwamba siku ya tukio, kabla ya tukio kwa wale washiriki wetu na baada ya tukio, kwamba washiriki watakuwepo nchini kwetu, watakuwa salama kabisa wao na mali zao, na hata wahudhuriaji katika mashindano yetu watakuwepo pale uwanjani salama salmin, wao pamoja na nini na mali zao. Tumuombe Allah ajalie katika swala hili la ulinzi, kwani yeye ndio anayetupa ulinzi sote, nasi tunafanya jitihada tu kwa kutegemea kudra zake.
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.